Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibba fillah, tunaendelea na kitabu chetu Al-Usulu min ilmi al-usuli li Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Leo tuko katika nukta al-amu. Taarifuhu, utambulisho wake. Al-amu lughatan, amu kilugha, ashamilu ni kitu chenye kukusanya, wa istilahan, na kiistilaha, al-lafdhu almustaghriqu ni tamko lenye kukusanya au lenye kumaliza, lijamii afradihi, katika ifradi zake zote, bila hasri, pasipo na kuthibitika. Mithlu, mfano wa hilo, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal abrara lafi na'im, hakika watu wema wako katika, watakuwa katika neema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba innal abrara, hapo ndo mahalu shahidi, watu wema. Watu hao wema wametokana na ifradi. Tukisema ifradi, bimaana kwamba mtu mmoja mmoja katika wema wake aliufanya. Kwa hiyo likafanya almustaghriqu likawa ni lenye kukusanywa kuwa alabraru, watu wema. Kwa hiyo watu wema huchukua au huchukuliwa kutokana na mtu mwema. Pia fakharaja biqaulina, pakatoka katika hilo kauli yetu, almustaghriqu, lenye kumaliza au lenye kukusanya, lijamii ifradihi, ifradi zake zote. Ma, kinyume na ambavyo, mara nyingi natumia hivi ili iwe rahisi kufahamika hapa. Ma, kinyume na ambavyo, natumia tafsiri hii ili iwe rahisi kufahamika. Ma, kinyume na ambavyo, la yatanawalu, wala halikusanywi, halichukuliwi tamko hilo la alamu illa wahidan, isipokuwa kwa kitu kimoja, kama vile tulivyoeleza hapo nyuma kwamba hilo amu haliwezi kutumika kwenye amu kwenye matumizi ya kitu kimoja, haiwezekani. Kama vile ukasema peni. Peni ni jina la kitu kimoja, au mfano wote kama vile Juma, tuseme hivi itakuwa rahisi. Juma, Juma ni jina la mtu mmoja. Kwa hiyo jina hili la Juma haliwezi likatumika kwenye amu kama mtunzi atakavyokuja kusema, ila isipokuwa wahidan, isipokuwa katika jina moja, kal alamu, kama majina yale ya alamu, mithlu aliyun, kama vile aliyun. Kwa hiyo aliyun huwezi ukatumia jina hilo kwenye amu. Kadhalika qala musannif rahimahullahu ta'ala, wa nakara, pamoja na nakara. Nakara inachukua al-amu. Nakara inachukua nini? Al-amu. Na sababu ya kuchukua amu katika nakara ni ile hali ya kubeba kitu ghair muayyan. Sawa, hakichukui jina muayyana kuainisha. Unakuta ipo wenda kama vile ipo kama jina la mtu mmoja hivi, au kama inachukua ya watu wengi hivi. Kwa hiyo haipo kwenye wengi, haipo kwenye nini, haipo katika mtu mmoja, lakini hutumika hii nakara katika njia nini ya amu. Kivipi? Fi siyaqi ithbati, katika chimbuko la kuthibitisha kitu. Ka kaulihi taala, kama vile kauli yake Allah aliposema fatahariru raqabatan. Hiyo raqabatan, mtumwa.
Hebu fikiria mtumwa. Mtumwa ni tamko ambalo ukilitazama halipo kwenye wengi na pia halipo kwenye mmoja. Kwa nini? Liannaha, kwa sababu tamko hilo la tanawalu jamii ifradi, halichukuliwi katika ifradi zake, halichukuliwi katika ifradi, bi maana mtumwa mmoja fulani huyu, ala wajhi shamul, juu ya muonekano ule wa nini? Shamul, kukusanywa. Wa innama, hakika pana vinginevyo, tanawalu wahida, hukusanya au chukuliwa jina hilo la mtumwa mmoja, ghairu muayyana, ambaye asiyeainishwa ni yupi katika hao, kama nilivyoeleza. Pia wa kharaja biqaulina, pakatoka katika kauli yetu, bila hasr, pasipo na kuthibitika, kwamba amu hutumika katika wingi usiodhibitika, ma kinyume na vile ambavyo yatanawalu jamiu afradihi, hukusanya katika zile ifradi zake zote, ma hasri, pamoja na kuthibitika. Maana yake ni kwamba kuna kitu au kuna vitu ambavyo vinaweza vikahesabika kwa wingi, lakini kwa njia ya kuthibitika. Sheikh akasema ka asma'i al-adadi, kama vile majina yale ya idadi, kama majina ya idadi miata. Ukisema miata, mia, shilingi mia, au ukasema mia, mia ni nyingi sana, lakini katika ukirudi katika kuthibitika, mia inathibitika. Wal alf, pamoja na elfu, elfu inafanyaje? Inathibitika. Wanahwihima, na mfano wa hayo. Kwa hiyo kuna vitu tumefahamu vinaweza vikawa ni vingi, lakini vinathibitika. Na amu ni wingi wake usiodhibitika. Sigha al-umumi, matamshi ya umumi. Sigha al-umumi saba, matamshi ya umumi ni saba. Tamko la kwanza au sigha ya kwanza, ma ni ile ambayo dalla ala al-umumi, hujulisha, pamejulisha juu ya umumi wake, juu ya wingi wake, juu ya kukusanya kwake, bimadatihi, kwa uhalisia wake, kwamba kuna tamko ambalo huwa lipo kwenye uhalisia, vyovyote ufanyavyo lazima litabakia kwenye wingi, kwenye wingi wake. Mfano kullu, ikatumika kullu, hiyo itabakia kwenye uhalisia wake, japo watu wanajitahidi kusema kuna kullu kullia na kullu baadhia, lakini hiyo kullu hubakia kwenye uhalisia wake ni al-umumi. Na wakafa, pamoja na tamko kafa pia hubakia katika nini? Ya umumi wake. Pia wakatiba, tamko ile katiba pia inabakia kwenye umumi wake. Wa ama, pamoja na tamko ama hubakia kwenye nini? Umumi wake. Ka kaulihi taala, kama vile kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi tumeumba kila kitu na pia tukafanyaje? Tukakadiria, tukakikadiria kitu hiko. Inna kulla, hiyo kulla ndiyo mahalu shahid, ndiyo tamko la amu au al-umumi. Namba mbili katika sigha al-umumi, asma'u sharti, majina yale ya sharti. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu, man amila salihan fali nafsi, yoyote atakayetenda kitendo kizuri chema, basi hufanya kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hiyo hiyo man, hiyo ndiyo ismu sharti, ismu sharti ndo mahlu shahidi, ndio ushahidi wetu hapa. Kadhalika katika kauli ya Allah katika surati Baqara, sikosei, Allah anasema fa ainama tuwallu fathamma wajhullah, kokote mtakapoelekea basi huko ndio uelekeo wa Allah. Fa ainama, hiyo ni nini? Ni asma'u sharti, asma'u katika asma'u sharti. Kwa hiyo Mahalu shahidi ni hapa. Nukta ya nne, ya tatu katika sighatul umumi, asmaul istifhami, majina yale ya istifhamu, ka kaulihi taala, kama vile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema man yatikum bima'in ma'in, nani basi ni nani anawaleteeni kwenu nyinyi maji yaliyo yanayobubujika yaliyo mazuri. Hiyo faman, basi hiyo ndo mahalu shahid, ndiyo katika istifahamu min asma'il istifhami. Kadhalika kauli nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aliposema madha ajibtumul mursalin, sawa, kitu gani mtawajibu mitume au mliwajibu, madha ajibtumul mursalin, kitu gani mliwajibu mitume. Kwa hiyo hapa madha hiyo ni nini? Istifham, ndo mahalu shahidi. Nne, anasema shekhe al-asma'u al-mawsulatu, majina yale ya kuunganisha, ka kaulihi ta'ala, kama kauli yake Allah, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa, huyu alladhi ndo mahalu shahidi, walladhi, alladhi hiyo ndo asmaul mawsul au ismul mawsul, na mpaka mwisho wa aya. Sadaqa bisidq bihi ulaika humul muttaqun. Kadhalika maneno mengine ya Allah aliposema walladhina jahadu fina lanahdiyanna subulana, lanahdiyannahum subulana. Kwa hiyo walladhina ndo mahalu shahid. Pia kauli nyingine ya Allah aliposema inna fi dhalika la'ibra liman yakhsha, nadhani imeonekana, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Kadhalika nukta ya tano katika sighatul umumi, an-nakratu, tamko la nini? La nakra, fi siyaqi nafi, fi siyaqi nafi, katika chimbuko la kukanusha, au nahi au kukataza, au nahi au kukataza, au sharti au sharti, au istifhami au istifhamu, al-inkar ya kukanusha, ka kaulihi taala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu, wama min ilahun illa Allah. Nadhani hapo tumeona wama min, wama hiyo kukanusha, ma hiyo ma ni ya kukanusha, sawa. Ilahun, ilahun hiyo tunakuja nini? Nakara. Pia Allah akasema kwenye aya nyingine, wa'budullah wala tushriku bihi shay'an. Hiyo shay'an ndio mahali shahidi, usimwabudu Allah na wala usimshirikishe na chochote. Kwa hiyo hapo tunaona hizi hali zote. Kadhalika katika kauli ya Allah nyingine asema in tubidu shay'an au tukhfuhu, mkidhihirisha kitu mkakificha kitu, fa inna Allaha kana bikum shay'in alima. Kwa hiyo shay'an ndo mahali shahidi nakira. Pia katika hilo kauli nyingine Allah, man ilahun, ilahun ndo mahali shahidi, ghairu Allah, asiyekuwa Allah, yaatikum bidhiya, ambaye anawaleteni kwenu nyinyi mwanga. Kwa hiyo hizi dalili zote ziko wazi kupitia an-nakra fi siyaqi nafi au an-nahi au sharti au istifhami al-inkar. Kwa hiyo mtaangalia hapo wama min ilahun illa Allah, taangalia wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, taangalia in tubidu shay'an au tukhfuhu fa inna Allah kana bikum shay'an alima, man ilahun ghairu Allah ya'tikum bidhiya, na mfano wa hivyo. Nukta nyingine Ya sita katika sigha al-umumi, anasema al-mu'arrafu bil-idhafa, maarifa kupitia kwa idhafa, kwa mudhafu. Mufradan kana, iwe mudhafu hiyo mufrad au majmu'an, au iwe nini jamu. Ka kaulihi ta'ala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu, fadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema Mwenyezi Mungu. Hiyo neema ipo katika jamu. Kwa hiyo utaangalia ibara itakavyokuja kwamba hiyo ni jamu au mufrad. Basi ni'matan, ni'mata anakuwa ni mudhaf, Allah ndio mudhaf ilayhi. Pia kauli ya Mwenyezi Mungu fadhkuru ala Allah, hiyo ala huyu ndio mudhaf, japo ni maf'ul bihi wa huwa mudhaf, Allah mudhaf ilayhi. Haya, nukta ya saba anasema almarifa bi al, kuna maarifa kutumia njia ya al al-istighraqiyya ambayo inaitwa nini? Istighraqiyya, yenye kukusanya au yenye kumaliza. Mufradan kana, iwe ya mufradi au majmu'an au ya jamu. Ka kaulihi ta'ala, kama vile kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Kwa hiyo al-insanu huyu ndio mahali shahid, kuna alif na lam al-istighraqiyya. Pia kauli nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulma, hapo mahali shahid al-atfalu, pindi watakapobaleghe hao watoto hao, bimaana hapo hiyo inaitwa alif na lam au alif na lam al-istighraqiyya, watoto wote wakifikia balegh, falyasta'dhinu kama ista'dhana alladhina min qablikum, ndio maana yake. Pia Sheikh akaendelea kueleza wa amma al-ma'rifa bi al, ama kupitia maarifa kwa al al-ahdiya ambayo ya ahadiya, hiyo ahdiya ni kilichojulikana, kilichofahamika. Fa innahu bihasabi al-ma'huda, basi hiyo kwa kiasi ile ambayo ilivyofahamika. Fa in kana aman, basi ikiwa hiyo alifa na lam ya al-ahadiya ikiwa ya amu, falma'rifa amu, basi maarifa yake pia itakuja nini? Amu. Wa in kana khasa, ikiwa pia hiyo alif na lam al-mustaghriq al-ahdiya ikiwa ni ya khasa, basi tutambue al-ma'rifa pia itakuja nini? Khasa. Mithlu al-amu qawlihi ta'ala, mfano wa amu kauli yake Allah aliposema idh qala rabbuka lilmalaika, pindi Mungu aliposema kuambia, pindi Mola wako aliposema kuambia malaika. Kwa hiyo lilmalaika hapo ndiyo mahali shahidi kwamba kuna alifu na lam ambayo inaitwa ni al-ahdiya ambayo hufahamika hiyo al-ahdiya mpaka mwisho, inni khaliqu basharan min tina fa idha sawaituhu wa nafakhati fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaika kulluhum ajma'in, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo hapo mtatazama na kufanya kazi. Muhimu ni kuangalia nukta hii ya juu niliyoeleza na kutafuta mifano mingine sehemu mbalimbali. Na pia baada ya kuja ushahidi huo wa amma, anasema wa mithalu khasa, na ukachukulia mfano katika khasa kaulihi taala, kauli yake Allah, maana hiyo bi al al-ahdiya tukasoma kuna amu na khasa. Kwa hiyo amu tumeshaiona, tukija kwenye khasa, kauli ya Allah aliposema kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyomtumiliza nani? Musa au mtume kwa nani? Kwa Firauni. Faasa Firaunu rasula, huyu Firauni akamwasi mtume. Sasa huyu mtume huyu ndo khasa, kwa sababu anafahamika aliyotumwa kwa Firauni mtume gani, anafahamika. Kwa hiyo huyu rasula, hiyo alif na lam ndiyo inaitwa ni al-ahdiya, al-ahdiyatu, al-ahdiyatu.
Sawa, anafahamikwa huyu. Wa ama alma'rifa, ama ikija katika maarifa bi al, kwa al allati ambayo libayani jinsa, kubainisha jinsia, fala ya ummu alifradi, wala haikusanyi katika ifradi. Fa idha qulta, basi pindi ukisema arrajulu khairun min almar'a, mwanaume ni mbora kuliko mwanamke, awir rijalu, ama wanaume khairu minan nisa, ni bora kuliko wanawake. Hapo kuna maneno mawili haya, kuwa makini. Falaisa almurad, Sheikh anasema sio makusudio, anna kulla fardi, hakika kila fardi, tusema fardi maana mtu mmoja mmoja, basi hakuna, sio maana katika kila mtu mmoja mmoja katika wanaume, min arrijali, kutokana na hawa wanaume, khairu min kulli fardi minan nisa, ni wabora zaidi kuliko mtu mmoja mmoja kutokana na wanawake. Sio hivyo maana yake. Wa innama almurad, hakika ukusudiwa katika hizo ibara, anna hadha aljinsi, hakika hiyo jinsia, khairum min hadha aljinsi, ni bora zaidi kuliko jinsia hii. Bimaana jinsia ya wanaume ni bora kuliko jinsia ya wanawake, ndio maana yake. Lakini ukirudi katika ifradi, jinsia ya mmoja mmoja, ima mwanamke mmoja na mwanaume mmoja, wenda Sheikh akaendelea kusema wa in kana qad yujadu min ifradi nisa, wenda muda mwingine hupatikana katika mmoja mmoja upande wa wanawake au jinsia ya wanawake, man huwa khairun min ba'dhi rijal, ambaye alikuwa bora zaidi kuliko baadhi ya wanaume. Kisha akaendelea kusema al-amalu bil'am, kwamba kuifanyia kazi au kazi ya am, yajibu al-amalu biumumi lafdhi al-am, kwamba yapasa kufanyia kazi kwa ile umumi, kwa tamko la umumi. Tamko likija umumi hufanyia kazi vile vile kwa umumi wake, hata yathbuta takhsisihi, mpaka ithibitike kile ambacho kimefanya hasa kwa mtu fulani, basi tabakia hasa hata kama ikija katika tamko la nini la umumi. Lianna al-amala bi nususi alkitabi wa sunna, kwa sababu kufanyia kazi katika hilo hupatikana katika Qur'ani na Sunna, wajibu, ni jambo la wajibu, ala ma taktadhihi dalalatiha, kile ambacho kitakachohukumu ile dalili yake, hata yaqumu dalila, mpaka isimame dalili, hata yaqumu dalilu, mpaka isimame dalili, ala khilafi dhalika, kinyume na hilo, ije dalili ipinge kwamba tamko hili limekuja umumi, lakini anakusudia hasa fulani, sisi haituhusu. Ikija dalili hapana shida. Kwa hiyo Sheikh akaendelea kusema wa idha warada al-am, basi pindi itakapopokelewa hiyo tamko la am ala sababi khas, juu ya sababu khasa, kwamba aya imeshuka tamko lake limekuja kwa am, lakini tukio la khasa, tukio lake la khasa. Kimfano nadhani tutakuja mfano, hebu tulete ibara kama ilivyo. Anasema Sheikh, wa idha warada al-am, pindi itakapopokelewa tamko la am ala sababi khas, juu ya sababu maalum, wajaba al-amalu biumumi, basi ni wajibu kuifanyia kazi ya aya kwa vile ilivyokuja umumi wake. Lianna al-ibara, kwa sababu mazingatio biumumi lafdhi, imekuja aya katika umumi wa tamko, kukusanya kwa tamko, la bikhususi, haikuja kwa khususi sababi, kwa ile sababu iliyotelemka, illa isipokuwa an yadulla dalilu, itakapojulisha dalili ala takhsisi al-am, juu ya kufanya takhsisi juu ya hiyo am, bimushabaha bima yushbihi halu sababi, kwa kule kufananiza hali ya sababu yake, alladhi ambayo warada min ajli, imepokelewa ile hadithi kwa sababu yake, fayakhtasu bima yushabbihuha, basi tafanya khasa kwa kile ambacho kilichofananizwa. Mithalu, mfano, ma kile ambacho la dalilu ala takhsisi, hakuna dalili ambayo imefanya takhsisi yake, yani imefanya kwamba hii ni maalum kwa mtu fulani. Aya tu dhihar, ile aya ya dhihar tulipoisoma huko nyuma huko katika sura tafsiri na usulu zingine, kwamba ile aya ilishuka haswa kwa nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Aus ibn Samit. Kwa hiyo kule kushuka kwa niaba yake yeye, ndio Sheikh anasema Mfano kama ile aya iliyoshuka kwa niaba ya dhihari, fa inna sababa nuzuliha, kwa sababu ya kushuka ile aya dhiharu Aus ibn Malik, ni ile tamko ya dhihari ya Aus ibn Malik, Aus ibn Samit. Wal hukmu, na hukmu ya hiyo aya amu, ni ya nini? Ya amu, kwamba itaenea kwa kila mtu. Amun fihi wa fi ghairihi, kwamba ni amu kwake yeye na pamoja asiyekuwa yeye na watu wengine watakaofanya vitendo vya dhihari. Wa mithlu ma dalla dalilu, na mfano wa kile kilichojulisha dalili ala takhsisihi, juu ya kuhusishwa kwake hiyo hadithi kwa mtu mmoja, kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minal birri siyam, hakuna katika wema kufunga, fi safar, katika safari. Fa inna sababa, kwa sababu hiyo takhsisi iliyopatikana, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah, kana fi safari, alikuwa katika safari, faraa zihaman, aliukuta msongamano wa rajula, na mtu mmoja, kad dhalala alayhi, amejifunika kimvuli, amekaa kwenye kimvuli juu yake. Faqala, akasema Mtume, ma hadha, nini hiki? Qalu, wakasema waliomzunguka, saim, huyu amefunga. Faqala, akasema Mtume, laisa min albirri siyami fi safar, kuna katika wema kufunga katika nini? Safari. Fahadha alumum, tamko hilo huja katika njia nini? Umumi khasa, lakini kwa tukio la mtu mmoja. Mimman yushabbihu, kwa yule ambaye aliyefananizwa, halu hadhi rajul, hali ya mtu mfano huyu, hali ya huyu mtu, wa huwa, na aliyekuwa yeye, man yashuku alaihi siyam, kwamba anapata uzito juu yake kufanyaje? Kufunga, fi safari, katika safari. Wadalilu, na dalili, ala takhsisihi, juu ya takhsisi yake, bimaana kuwa takhsis bidhalika, katika hilo, anna nabia sallam kana yasumu, yeye mwenyewe alikuwa anafunga, fi safari, alikuwa yupo katika nini? Safari. Haithu kana, muda ambapo alikuwa yeye, la yashuku alaihi, haona uzito juu ya kufunga, wala ya'malu sallallahu alaihi wasallam, na wala hakufanyia kazi Mtume sallam ma laisa bibair, kile ambacho kilichokuwa wema. Bimaana kwamba hapa imekuja takhsis kwa am,